Ya kuvuka. Wangapi wanaamini wanavuka kwa jina la Yesu? Amen. Nimesema asubuhi kwenye maombi kwamba hatua ya kwanza ya kuvuka ni pale mtu anatoka kwa Farao, yaani anaachana na dunia. Hatua ya pili, mtu anaanza kumtegemea Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya tatu, mtu anaenda kumiliki. Si unanielewa? Hatua ya kwanza, mtu anatoka Misri, si ndio? Kule Misri alikuwa chini ya Farao, alikuwa chini ya dhambi za Farao, alikuwa kwenye utumwa wa Farao, Farao mlevi, Farao sijui nani. Bwana anamtenga na kumtenga, anaweka bahari ya Shamu iwe mpaka kati ya yeye na nani? Na Farao. Alafu baadaye kule jangwani hakuna chochote. Amina, hakuna chochote, na pale katikati kuna bahari. Kwa mtu huyu alikuwa anategemea akili zake, anaanza kumtegemea Mungu. Hivi unanielewa mwana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sikiliza, tulipoingia jangwani ndio tunapojifunza kumtegemea. Haleluya. Alafu hatua ya mwisho ni ya kuvuka mto wa pili wa Yordani, toka kuvuka bahari kwenda kuvuka Yordani. Tukawa tunasoma asubuhi, Biblia inasema wewe Yoshua vuka na watu hawa mwende mkamiliki. Hivi umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunataka kuvuka kwenda kumiliki. Hujanielewa. Tumeshatengwa jangwani, tumepita, Mungu tumemtegemea. Sasa Mungu anasema vuka mkamiliki. Oh, haleluya! Nasema kuanzia kesho tutakuwa tumevuka, na kama tutakuwa tumevuka na maisha yako yamevuka, na kila atakaye tuhusika kumvusha Bwana kwa madhabahu, na yeye maisha yake yatavuka kwa jina la Yesu, na yeye kazi yake itavuka kwa jina la Yesu. Amen. Chochote unakitaka kitavuka kwa jina la Yesu. Amina. Na ndio maana nilisema hata walioko safarini wapigieni simu waje.